Musikemee dhambi, acheni hekima feki, sioteshe tu vitambi. Huku hamuambiliki, wekeni sana makambi, muhubiri kwa haki, fanyeni kazi ya Mungu. Wateteni wanyonge, wafungwa kwa uonevu, mbele pamoja musonge, kuadhibu waovu na watu wasijinyonge, kuteswa na wapotovu, fanyeni kazi ya Mungu kwa haki. Yeah. Na haki kipaumbele, kula kula musipende, sadaka zisiwe mbele. Jamani, jamani chonde, kuleni tu matembele, kichoka muzile kunde, fanyeni kazi ya Mungu. Hayo makanisa yenu yamejaza na wazinzi, munajali tu wa kwenu. Washida hamuwatunzi, mwazijali nyumba zenu, sio tena wanafunzi. Fanyeni kazi ya Mungu. Fanyeni
Kazi ya Mungu,
musikate tamaa, musikate tamaa.
kuweka mbele
Jamani, pambana, jitahidi hivyo hivyo, kwa vyovyote vile.
Kuweka mbele vipaumbele vyenu.
Ona mtu wa Mungu kapata magumu sasa, kuhubiri ndio kule. Kweli anateswa hasa, si munavyofanya vile, hamukemei siasa. Munasema fanyeni kazi ya Mungu, achaneni na mavyeti na makola ya mchongo, guseni eneo nyeti. Katu musipewe hongo, sio vya kupetipeti, mahubiri ya uongo. Ai, fanyeni kazi ya Mungu, wahimizeni maombi, wayaombe peke yao, ninafundisha sigombi. Wakapambane kivyao, wasiseme hatuombi uko kanisani kwao. Jamani, nasema fanyeni kazi ya Mungu. Fanya sana, usijali maisha yako.
Kuweka mbele vipaumbele vyenu.
Angalia maslahi ya Mungu, maana utaishi milele. Jitengeneze mazingira.
Kuweka mbele vipaumbele vyenu.
Oi, mwatoa baraka feki kwa watu muwaibie, hamhubiri kwa haki. Shindani muwachunie, ibada hazifanyiki, taso musizigusie. Fanyeni kazi ya Mungu, mukihubiri kwa kweli, gerezani mutaingia, kihubiri utapeliwe.
Matajiri kama kule.
Magari Dubai, magari magorofa na nini, au Oman au wapi.
Sabuni ya roho.
Sabuni ya roho inakaa mbali, pale anabaki ni Mungu tu ambaye ananusuru watu.
Mungu angekuwa naye anaongwa,
Ila
tusio na hela tusingekuwa.
Ila kwa Mfano afadhali nchi za wenzetu kuna ubinadamu wanao, wanaweza kasaidia binadamu wenzao, hata kama ana hali ya chini, wana miundombinu mizuri, wanafikiri kwa niaba ya wengine. Lakini sisi wa kwetu kama mafuriko hayajakufikia hapo ulipo wewe, basi unaendelea na maisha yako mpaka yakufikia wewe, ndio unaanza kuhangaika.
Na utahangaika kwa ajili yako, sio kwa ajili ya wengine.
Ndio unahangaika kwa ajili yako, unaanza kutafuta uwanja mahali pengine kwa ajili yako, kwa sababu mimi naamini ukiwa kiongozi, ndio maana unakuta kiongozi wetu sisi, kwa nini walikuamsha kwenda kufanya kazi? Alikuchukua uende ukafanye kazi, ulikuwa hujui kufanya kazi, lakini akaona huyu mtu tutaishi naye kiujinga mpaka lini? Utamsaidia nauli mpaka lini? Ndo akaamua kusimamia vile, ndo kaanza kufanya kazi. Kwa hiyo ukishapewa uongozi, ina maana una dhamana ya kumwazia mwingine, unawaza kwa niaba ya mwingine.
Naye awe na maisha mazuri.
Kwa mfano wewe unaposema ni watu wamejenga bondeni, hawasikii, mnanunua viwanja bondeni, wanaowapimia ni akina nani?
Kwani vimepimwa? Vinakuwa vimepimwa?
Wewe unasikia aandikishi, unakuwa hamna muhuri wa mwenyekiti
Ila kama vya Itezi kule vilipimwa.
eh?
Vya Itezi kule kwenye walijenga matajiri vile vilipimwa na serikali.
Vilipimwa
Mm.
sijui. Ila mimi nilikuwa naongea tu kwamba ukiwa kiongozi unawaza kwa niaba ya wengine, yaani sio mpaka majanga yanatokea ndo tunaanza kusema oh, tuhame hapa, ila wewe unatafuta mahali pazuri ambapo majanga hayawezi kufika. Ila uzuri wa Mungu, uzuri wa Mungu hakunaga mahali ambapo
Yeah. Na mimi ndo nitaka nisema uzuri wa Mungu ndo hicho.
uzuri wa Mungu
Hakuna mahali unaweza kujificha ukasema hapa ni pazuri.
wewe kwa mfano wale wana miundombinu mizuri kabisa, tuseme yani ya huko kwa wenzetu, mara mabarafu yanaanguka, wanaanza kukata na shoka na cheni sijui na nini, mabarafu yameanguka. Kwa hiyo hakuna majanga yatakosekana kila mahali, ila Biblia imesema hata hivyo hawatatubu, bado watakuwa na mioyo migumu.
Ila na laana inachangia.
Be
Laana.
laana ya nini ambaye imeileta nani?
Na laana inachangia pia.
Laana ameileta nani?
Kama kuna nchi ambazo unakuta kuna watu wengi wanakuwa wanalia au kuna damu inakuwa inamwaga damu nyingi. Zile damu zinavyokuwa zinapiga kelele mbele za Mungu. Kuna wakati Mungu tu anaona tu nitikise tu kamguu.
Kwani damu,
Anatikisa tu ni kamguu tu ndo unakuta tu mara kitu hiki hapa.
kwani damu
Mlima umeporomoka. Ila ni Mungu tu alikuwa anatikisa yani.
unaposema damu, sasa damu za nini? Kuna damu nyingi za kondoo, za ng'ombe, za mbuzi,
Ah,
zote ina maana zinalia tu huko, lazima
acha za kondoo. Ile damu wanayosemaga nzito kuliko maji.
mm.
Wanayosemaga nzito kuliko maji. Damu inapokuwa inazidi kumwagika sana, yaani maovu yanapokuwa yanazidi sana, au wanaoumia, wanaoumiza watu wanapokuwa wanazidi sana kuumiza watu, ghadhabu ya Mungu pia kuna wakati inashuka.
Mm.
Kile kilio huwa kinafika machoni pa Mungu, na ndio hivyo nakuta wanaadhibiwa hata wasiohusika,
Mm.
hata wasiohusika. Nafikiria kuna wakati Mungu alikuwa akiagiza kina Yoshua waende kuangamiza mji fulani, anasema ukaangamiza hadi watoto wachanga. Nilikuwaga nawaza sasa tutoto tunakosa gani? Tutoto tu malaika twa Mungu
Mungu anakuwa anakwazika sana, yaani maovu ya mzazi
yanakuwa yamezidi mpaka Mungu anaamua kukifyekelea mbali hata kizazi.
Kupatiliza kizazi hata kizazi.